Imekuwaje amekupenda kiurahisi hivi?
Hata na mimi sijui, ndio maana nina wasiwasi.
Ha! Wasiwasi, wasiwasi ya nini sasa?
Vipi kama kinibaka?
Akubake? Atakubakaje sasa na wewe? Eh? Mtu mzima tu kama na wewe akubake. Vipi kuhusiana na hiyo kamba?
Hiyo kamba anailinda sijue kama nini, ila muda sio mrefu nitaitoa.
Sawa rafiki yangu, ila kuwa makini.
Umefuata nini hapa?
Mpenzi wangu, unamaanisha nini kusema hivyo?
Acha kuniita mpenzi wako. Mimi sio mpenzi wako.
Baby, mbona sikuelewi? Kwa nini umesema hivyo?
Acha kuniona kama mtoto mdogo. Unafikiri sikujua wewe ni nani?
Hello baby. Huh. Baby. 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 Oh, jamani baby. Baby. Jamani. Baby. Baby. Jamani. Baby. Baby. Jamani. Baby.
Usinikodolee vimacho. Ni nani mwingine mwenye choo kali kwenye kijiji kama sio mimi Mkodosh?
Wambwa, kama kuna siku umeshawahi kunikosea kwenye maisha yangu, basi leo umenikosea. Nakwambia toa uchafu wako.
Imekula kwako.
Nakujua vizuri Rita. Kaa mbali na maisha yangu.
Chao mpenzi wangu, naomba tukae chini, nitakuelezea kila kitu.
Una nini cha kunielezea ambacho sikijue? Kwanza naomba uondoke.
Chao mpenzi wangu, nakusihi tafadhali tukae tuongee.
Ondoka! Ama umekuja sasa kunimalizia?
Mambo Kadanshi.
Poa. Ah, Rima, umependeza.
Asante. Hata wewe pia umependeza.
Okay, fresh. Niambie basi.
Ah, mimi sina cha kusema, ila nilikuwa napita nikakuona kwa mbali, nikaamua nikuye kujulia hali.
Ah, vizuri sana Rima. Basi njoo tupige story.
Rima, kuna kitu nataka kuuliza.
Uliza.
Naomba nijue historia ya maisha yako. Unaishi wapi na ni mtoto wangapi kwenye familia?
Naitwa Rima. Nilitokea kwenye mti. Mtoto wa kipekee ndani ya familia yangu.
Samani, umesema umetokea wapi?
Kwani wewe kutokea kwenye mti?
Aha, jamani, kumbe ulichukulia serious hivi. Mimi nilikuwa nakutania.
Oh, kumbe tani. Jina langu Rima. Naishi ndani ya hiki kijiji. Na ninapokaa sio mbali na hapa.
Oh, fresh. Nafurahi kusikia hivi.
Vipi kuhusu wewe?
Kuhusu mimi nitakwambia, ila sio leo.
Wadashi bwana, naomba uniambie.
Njoo nikwambie.
Baby, baby, baby. Wachawi!
Kumbe wewe ni mpumbavu. Hiyo siku nakuacha dili na huyo kijana, kumbe umemwacha mzima.
Kijana hipi huyo? Kama unavyonijua mimi mkodoshi, nina roho mbaya, sijawahi kuacha mtu hivi hivi.
Yaani wewe una mdomo kama shumbiri, ila kufanya jambo linakushinda. Muone weusi hivyo. Unataka fanya nini?
Sijui nikwambia wewe mafupi kama tungulusumu, mimi mweupe kama ugali wa kizungu. Ukija kuniambia tena na weusi, nitakukata shwa shwa shwa, utajuta.
Hebu nipishe.
Pumbafu, mimi mweupe alafu unaniambia mimi nyeusi. Pumbafu wewe, eti we nitakupiga. Wananitaka mkodoshi, mchase kuwa na huruma. Yaani sijawahi piga ni mbwata apite swata, alafu imekuwaje?
Nisamehe. Nisamehe kakangu. Nisamehe please.
Siwezi kukusamehe, maana sijawahi piga limbwata alafu lipite swata. Subiri nikupe la ukweli.
Usiniogope. Kama unataka kujua kuhusu mimi, nikute nyumbani.
Nimepatia Rima kazi, mpaka sasa hajaniletea majibu. Wewe nenda ukamwambie kazi yangu imefika wapi.
Sawa baba, nimekuelewa.
Let's go.
Niulize chochote ambacho unataka kuniuliza na mimi nitakujibu.
Nikikumbuka vizuri, nilipokutana na wewe nilikuwa naumwa, ila nilipokushika tu ghafla nilipona. Na ule kijana sijui Mkodosha alipokuona alikukimbia, na ninavyojua ni mchawi hatari kwenye hiki kijiji. Sasa sijui nini kinaendelea, kwa ningetaka nijue.
Naitwa Kadanshi. Nimetokea kwenye ukoo wa Sindari. Ukoo wetu ni ukoo ambao una nguvu zaidi, na hizo nguvu wachawi wanazihitaji. Ndio maana Mkodosha alivyoniona alikimbia, maana ningemfanya kitu mbaya.
Sasa ikitokea wachawi wapate hizo nguvu, nini inaweza tokea?
Ikitokea wachawi wapate hizi nguvu, kijiji kyote kinaweza kuwa hatarini. Ndio maana sitaki wapate hizi nguvu.
Nimekuelewa. Alafu samahani, maana nilikuwa nishaanza kuhisi tofauti,
Sawa kaka, usijali, nitazidi kupambana.
ila nilikuwa na ombi kama hutojali.
Ombi gani?
Mkodosha ananiwinda sana na muda wote anaweza kumnimalizia, na kipindi ya nyuma matatizo yaliyonikuta ilisababishwa na yeye. Ningeomba kama hutojali unilinde.
Ondoa shaka, nitakulinda.
Asante. Naona basi nikuache
Baridi.
baadaye.
Au sikuamini rafiki yangu. Yaani Cheo amenikimbiza kama mwizi. Na isitoshe ameniambia kama hanitaki tena.
Rafiki yangu kipenzi, pole. Mbona wanaume wako wengi kwenye hiki kijiji? Tuachane tu na huyo Cheo.
Siwezi kuweza. Nampenda sana Cheo. Niko tayari kufanya kila kitu kwa sababu yake.
Sio utafanyaje wakati amekwambia hakutaki? Asikia kutushitula. Kumbe wachawi nao wanaogopa. Sema kilichokuleta hapa, na kama mna tutoshe takataka hapa. Baba amenituma, kazi yake unaichelewesha, na umefikia wapi? Kamwambie baba kazi yake nitaikamilisha muda si mrefu, na nitamletea majibu sahihi. Nitajua tu Kama mko nafanya kazi ya baba wala mko nafanya ushenzi. Mkajua kama kufanya kazi ya baba wana kwa ushenzi. Tutasha fupi kama tungulusumu hapa.